Wanaogopa TV sana hapo mbele.
We cannot accept it.
Wamenitupa nje na watoto, nimelala nje na wajukuu.
Our ancestral land.
Court 3 is being compromised. Tuseme hivyo, court 3 is being compromised.
Hii shamba kwa wanunuzi wengi sana, karibu hata wanafika 100. Na huyu wa mwisho huyu jirani yangu ndiye alinitatiza akanipeleka, watoto wake ndio wakanipeleka kotini ati kula shamba yao. Sasa koti naye badala ya kusikiza mimi haijawahi kusikiza mimi, haijatendea mimi haki. Mimi naenda High Court, wanatoa nini decree, wanatoa ati wakuje wanitoe wanitupe nje. Sasa mimi nashangaa sana kwa nini wanataka kufanyia mimi hivyo kinyama na haki yangu. Hii imeniletea hata stress mingi sana. Niko na mimi mgonjwa wa diabetes, niko na pressure. Sasa usiku silali. Sasa hiyo magonjwa yote mbili inanipeleka spidi sana. Mimi kila siku niko kwa madawa, bila kumeza madawa siwezi kukaa, siwezi kutoka nje. Sasa mimi nataka kama tuna serikali na wenye kupenda haki kwa binadamu wakuje wanisaidie na mimi nikuwe waniokoe hata kwa familia yangu pia ikuwe taratibu, ikae kwa usalama. Idara ya upelelezi DCI, Human Rights, Martha Koome kuingilia kati na kunisaidia wakuje wa review kesi yangu.
Shtuka na tumeshangaa kama shirika kuona judiciary ya Bungoma under court 3, magistrate ya court 3 akievict mzee kama huyu, mzee ya 73 years anamuevict kwa shamba lenye alipewa na baba yake. Tumeshangaa na hata tunashangaa, na hata hii kesi si ya mara ya kwanza. Hii kesi ya kwanza court 3 kufanya makosa kama haya. Kuna wakati pia alievict mnyanya wa 83 years, tuka intervene ndio akareview hii kesi. Chief Magistrate akareview hii kesi. Sasa kwa saa hii tunataka CJ wa hii taifa Martha Koome na hata CS wa Lands wa intervene, waingilie kati. Tumekataa.
Yes.
Lazima
Yes.
Watu amemake watu wamekuwa landless Bungoma saa hii, watu wenye walikuwa na mashamba Olando amewaevict. Sasa watu saa hii hawana shamba, hawana, they are homeless. Watu wafunze watoto, watu bora tuko na 200,000 umemuona, kesi inaisha. Hiyo ni ukweli, hiyo ni haki, hiyo ni sheria gani? Kenya tuko na constitution na lazima ifuatwe. Sisi kama watetezi wa haki hatutakubali na asiende mahali. Tunalilia CJ kazi yake lazima waangalie file by file, kwa sababu hii si complaint ya kwanza. Hata hii transfer anaenda ni kutoroka, anatoroka. Aende mahali kutoka hapa, nataka kuona Madam huko jaji wa Bungoma, nataka ajue huyo mtu yake ni mkora, anakula hongo, ananyanyasa watu. Hata kuna siku alikuwa amefunga koti, ameenda kupima shamba Kibabii. Watu wamekaa kotini wanataka justice, na yeye ameenda kupima shamba na land registrar. Bungoma judiciary imeshikana na Regis Lands, wananyanyasa watu sana.
Mimi ndio kijana mkubwa wa mzee, na kwa hii mambo ambayo inaendelea, hii ni unyanyasaji tu. Wananyanyasa mzee kwa sababu wanajua mzee sasa amekuwa weak, so wanatake advantage ya hizi vitu wanafanya wammalize, ndio wachukue wachanganye urithi wetu, kwa sababu hii shamba ambayo tunapigania Si ati ni shamba ati si tulinunua. Hii ni shamba ambayo ni ya ukoo na tumezaliwa hapa. Hao wenye wanataka kutunyang'anya shamba wakikuja tumewaona na macho. Sasa sisi tunashangaa, utakujaje upate mtu mahali alafu uanze kusema ati amekunyang'anya kitu na ulimpata hapo? Hiyo ndio maswali tunajiuliza kwa upande wa mahakama, na pia tunauliza maswali upande wa watu wa lands. There's a lot of corruption ambayo inaendelea kwa lands, na sisi tunataka haki. Sisi tunataka tu waondoke kwa shamba yetu ya 33 by 100, wasiguze hiyo shamba. Hiyo ndio tunataka, watoke tu.
Na kuna watu wanaogopa TV sana hapo mbele.